Tunajua kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii mashuhuri sana katika kipande cha Tanzania, ni wasanii mashuhuri sana katika bara la Afrika. Amekuwa moja kati ya wasanii ambao wakiwa na mafanikio makubwa sana kutokana na zile juhudi katika kazi zake, lakini pia kujituma na nidhamu sana katika maisha yake ni kitu ambacho aliweza kusema kwamba ndicho ambacho kinamsaidia sana. Diamond Platnumz tuliona tu show yake ya mwisho kabisa alipiga pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo aliweza kushuka na helikopta, ambapo aliweza kufanya kitu kama kile pale kikali sana na kila mtu aka appreciate. Bwana, lakini pia tunafahamu kabisa Diamond Platnumz alikuwa kimapenzi na mwanadada Tanasha Donna Oketch, lakini this time Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya watu ambao wametamani sana kurudiana na Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakiwa wanamuuliza kwa sababu gani yeye kama yeye harudiani na Tanasha Donna Oketch, kitu gani ambacho kinaweza kusababisha mpaka yeye kama yeye kunakuwa na ugumu wa kurudiana na Tanasha Donna Oketch. Unajua kitu alichokijibu Diamond Platnumz? Bwana, ni kitu kimoja tu. Bwana, kabla sijaendelea, unachotakiwa ukifanya kwanza, pia usisahau kusubscribe katika chama lako hili hapa la Wana ili uweze kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. Subscribe, lakini pia bonya button yako ya notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana Diamond Platnumz basi baada ya kuwakiwa na mashabiki kwamba Tanasha Donna alikuwa na kosa gani mpaka tu ukaweza kumuabandon, au kitu gani ambacho basi kama mmeshashindwana au kama vile mlishakosana, kitu gani ambacho wewe unashindwa kumleta Tanasha Donna Oketch katika mikono yako kwa mara nyingine tena? Kwa sababu hata mashabiki wanajua kwamba mapenzi yanakuwa na vitu vingi sana ndani ya maisha ya mwanadamu. Hivyo ni kwa nini yeye kama yeye anashindwa kuvumilia weakness za Tanasha Donna Oketch na hivyo kumwachia Tanasha Donna Oketch aende zake? Lakini Diamond Platnumz akasema kumrudisha yeye Tanasha Donna Oketch katika mikono yake ni kama kitendo tu cha kuchukua bablish na kuitafuna, akisema kwamba kitu hicho ni simple sana. Lakini hajasema simple sana kwa sababu ni simple tu, lakini amesema yeye kama yeye anajua kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch anakitaka na kipi ambacho Tanasha Donna Oketch hakitaki, na ndio maana akasema yeye kwake ni simple sana kumrudisha Tanasha Donna Oketch katika mikono yake. Watu wengi waliweza kushangaa sana majibu ya Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba yeye kumrudisha Tanasha Donna Oketch ni simple, hali ya kuwa watu wanajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni complicated girl ambapo hauwezi kumwingilia kirahisi, lakini yeye akasema it is very simple. Hajasema it is very simple kwa sababu tu ameamua kusema it is very simple, bali ameamua kusema it is very simple kwa sababu yeye kama yeye anafahamu weakness za Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kukaa na Tanasha Donna Oketch kwa muda mrefu, hivyo anamfahamu kinaga ubaga. Hauwezi ukamwambia kitu chochote kuhusiana na Tanasha Donna Oketch ambacho yeye hakifahamu. Hivyo na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wakijiamini sana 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 kwa Tanasha Donna Oketch na kuhakikisha kwamba yeye kama yeye akiamua anytime, muda wowote ule, Tanasha Donna Oketch ataweza kurudi katika mikono yake. Watu wengi wamekuwa wakiamini sana maneno ya Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni kweli ameweza kukaa na Tanasha Donna Oketch mpaka wakaweza kupata mtoto. Hivi wewe utakuwa ukipinga, utakuwa na akili timamu kweli? Kwa sababu kila kitu kinajionyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kukaa na Tanasha Donna Oketch zaidi ya miaka, kwa sababu kama ameweza kujifungua mtoto ndani ya miezi 9, lakini mtoto yule pale akaweza kukaa mpaka akafikisha 40. Ukipiga mahesabu hapo ya haraka haraka, walivyodate walivyofanyaje, mwisho wa siku walikuwa katika maisha yao. Kwa hiyo wameweza kukaa takriban mwaka mzima, halafu wewe uje useme eti Diamond Platnumz hamjui Tanasha Donna Oketch. Hapo ndipo ambapo watu wengi wanapuyanga, Watu wengi hapo ndipo wanapokwenda kombo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ana kila sababu ya kusema kwamba kumrudisha Tanasha Donna Oketch katika mikono yake it is very simple, kwa sababu yeye kama yeye anajua kitu gani Tanasha Donna Oketch anapenda, kitu gani Tanasha Donna Oketch hapendi, kitu gani Tanasha Donna Oketch aidha anapenda nusu nusu ama anapenda robo robo. E bana, mambo hayo yote anajua Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanamfahamu vizuri Tanasha Donna Oketch. Lakini pia Diamond Platnumz, watu wengi wamesema kwamba inawezekana akawa amejibu hivyo kutokana na ile kauli ya Tanasha Donna Oketch kwamba ebana, siwezi kumkubalia mwanaume mpaka amuelewe, mpaka afanye vitu, asimdanganye tena. Na hicho Diamond Platnumz anajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye hapendi kudanganywa, ni mwanamke ambaye anapenda mwanaume ambaye yupo straight, anapenda mwanaume ambaye yupo makini katika mahusiano, ambaye akipenda anakuwa amependa kweli. Basi Tanasha Donna Oketch amekuwa ni mwanamke wa kipekee anayevutia watu wengi na watu wengi wakimkubali kutokana na zile tabia zake jinsi zilivyo, na mpaka Diamond Platnumz tunaona mpaka sasa hivi anachanganikiwa ni jinsi gani aingie kwa Tanasha Donna Oketch. Amekuwa akijibu majibu simple, lakini tu moyoni mwake watu wote wanajua kabisa sio simple kama yeye ambavyo anavyochukulia. Ni kitu ambacho kinahitaji kidogo utaalam, kwa sababu hauwezi kumwendea tu Tanasha Donna ovyo ovyo kama wewe ambavyo unavyofikiria, bali Tanasha Donna anatakiwa kuingiliwa kwa akili nyingi sana, la sivyo bana, unaweza kukosa kila kitu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kile pale ni mgodi unaotembea. Hivyo ukiupata mgodi ule pale utakuwa umepata madini mengi sana ambayo yatakusaidia katika safari yako ya maisha. Kwa hiyo watu wengi wakimhasa, wakimwambia Diamond Platnumz, e bana, usije ukachezea bahati, shilingi ile itazama baharini, halafu utakuja kujijutia, utakuja hutoamini kitu ambacho kitaweza kuhappen pindi ambapo shilingi ile ikiweza kuzama katika bahari. E bana, mtazamaji wangu, mambo mengi yanaendelea katika sakata la Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kuweza kurudiana, kila mmoja akiwishi watu hawa wawili waweze kurudiana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiitamani sana kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Lakini Tanasha Donna Oketch akiwa na misimamo yake na akisema kwamba bwana asichukuliwe poa kabisa, wala mtu asije akadhani kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye eti anaweza kupatwa kirahisi rahisi. Bana, si hivyo, lazima ukubali kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye yupo vizuri na yupo makini sana kuhakikisha kwamba anapata mwanaume ambaye yupo sahihi. Bwana mtazamaji wangu, najua kabisa utakuwa na maoni mengi sana, so ni time yako hiyo hapo ya kuweza kucomment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata habari.